Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema moyo wangu usisahau wema wa Mungu. Moyo wangu usisahau wema wa Mungu. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Moyo wangu usisahau wema wa Mungu. Kila siku unapoamka na unapokwenda kulala, ukumbushe moyo wako usisahau wema wa Mungu. Wema wa Mungu ndio kitu kitakachokupa furaha ya kweli katika maisha yako. Wema wa Mungu ndio kitu kitakachokusaidia usipoteze tumaini katika maisha yako. Usipoteze imani katika maisha yako. Usipoteze urithi ambao Mungu amekuandalia katika maisha yako. Usipoteze uponyaji ambao Mungu amekuandalia katika maisha yako, hasa unapopita mahali pagumu katika safari ya maisha yako. Ukisahau wema wa Mungu, utapoteza kitu kikubwa kwenye maisha yako. Utapoteza imani, utapoteza tumaini, utapoteza urithi ambao Mungu amekuandalia, utapoteza na uponyaji wako. Kwa hiyo kila siku asubuhi na wakati unaenda kulala, ukumbushe moyo wako, uambie moyo usisahau wema wa Mungu. Kuna nyakati katika maisha unaweza ukapitia mambo magumu ambayo unaweza ukadhani kwamba Mungu amekuacha wala Mungu hakuoni. Hali ya moyo wako inaweza kuwa mbaya kwa namna ambayo hata ukitiwa moyo, moyo wako haukubali. Unaona kama vile wanakutia moyo hawajui maumivu unayopitia. Usifike huko. Na kama uko mahali hapo, kumbuka wema wa Mungu. Kile kitabu cha Ayubu 2 ule mstari wa 9 na wa 10. Ndipo mkewe akamwambia, anamwambia Ayubu, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Sasa hapa Ayubu alikuwa anapita mahali pagumu sana, pagumu mno, na mkewe anamshawishi aachane na Mungu kwa sababu hajamsaidia. Na Biblia inatuonyesha kabisa kwamba Ayubu alivuka. Na ukisoma hichi kitabu cha Ayubu, mwisho wake utakuja kugundua kwamba Ayubu alirudishiwa kila kitu kilichopotea. Kwa hiyo Ayubu alivuka. Ayubu alivuka mambo magumu. Na kilichomsaidia kuvuka, Ayubu hakusahau wema wa Mungu katika maisha yake. Ayubu alitambua Vyote alivyo navyo vimetokana na wema wa Mungu. Hata hivyo vilivyopotea, vilivyoharibika, wema wa Mungu unaweza kuvirejesha. Kwa hiyo Ayubu hakupoteza imani, hakupoteza tumaini, hakupoteza urithi, hakupoteza uponyaji. Siku zote kwenye maisha yako, unapokumbuka wema wa Mungu, unakusaidia kujua kila ulicho nacho akikutokana na nguvu zako, akikutokana na akili yako, bali vimetokana na wema wa Mungu. Kama Ayubu aliyepoteza watoto wake wote, mali zake zote na baadhi ya watumishi, akavuka salama, na Mungu akamrejeshea vyote ambavyo adui aliharibu. Uwe na uhakika wewe utakapoanza kuangalia wema wa Mungu, imani yako itarejea, tumaini litarejea, uponyaji utarejea, na vyote vilivyopotea Mungu atakurejeshea. Kwa hiyo unaweza ukavuka. Sijui kwa sasa unapitia wapi, lakini usisahau wema wa Mungu. Ni kitu cha ajabu sana. Semesha moyo wako kwa bidii wema wa Mungu. Kumbuka mambo ambayo Mungu alikutendea. Kumbuka ulikaa tumboni mwa mama yako, ukatoka tumboni mwa mama yako, mpaka sasa ni wema wa Mungu. Kila kitu ulicho nacho ni wema wa Mungu. Ukishaanza kutafakari katika mapana, nguvu za Mungu zitakuwa juu yako kukuvusha katika hichi kipindi. Ni kipindi cha muda tu. Mungu akusaidie na Mungu akuvushe. Mungu wapigania watoto wako, wavushe, wauone uaminifu wako na wema wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.